It's very good as a Christian
Ni nzuri sana kama Mkristo
to see people,
kuona watu
they are succeeding
wanafanikiwa kwa sababu yako.
because of you. Very good.
Nzuri sana.
Very good.
Nzuri sana.
Continue. What he did. Huyu Msamaria.
Mstari wa 34, akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakilipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katikati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Ni nani?
Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
My dear, use what you have in love to help others.
Rafiki yangu, tumia ulichonacho kwa upendo kuwasaidia wengine.
Use what you have.
Tumia ulichonacho.
If you're a Christian, use what you have in love
Kama ni Mkristo, tumia ulichonacho kwa upendo kuwasaidia wengine.
to help others. The problem, we need only the good people to help them.
Tatizo, tunahitaji watu wema tu kuwasaidia.
As if we are good, we have our problem.
Kama vile sisi ni wema, tuna matatizo yetu.
How many mistakes we did.
Makosa mangapi tulifanya?
See now God, He brought us in His holy place.
Ona sasa Mungu ametuleta katika eneo lake takatifu.
The problem,
Tatizo,
we are looking all the good people
tunaangalia watu wazuri tu kuwasaidia,
to help them. But bad people, we cannot help them.
lakini watu wabaya hatuwezi kuwasaidia.
My dear, if you're a Christian, use what you have in love to help others.
Rafiki yangu, kama ni Mkristo, tumia ulicho nacho kwa upendo kuwasaidia wengine.
That is the holy life.
Hayo ndio maisha matakatifu.
Living in life, because you don't do this, you don't do this.
Unajua kuishi katika maisha kwa sababu ufanyiki,
But if you don't have love,
lakini kama hauna upendo, Mungu haishi ndani yako.
God is not living in you. To use what you have to help others, to help one another, that is a holy life.
Kutumia ulicho nacho kusaidia wengine, kusaidiana, hayo ndio maisha matakatifu.
That's why Jesus, he congratulates Samaritan,
Ndio maana Yesu alimpongeza Msamaria
the one even is not born again,
ambaye hata hakuzaliwa mara pili, kwa sababu ya kile alichofanya.
because of what he did. What we have.
Tuna nini?
Okay. Prophet, I don't have money.
Ndio nabii, sina fedha.
You have a word.
Una neno.
I don't have money.
Sina fedha.
You have a brochure you're receiving every Sunday here.
Una vitini unavyopokea kila Jumapili hapa.
Celebrate together even for those who don't have joy.
Sherekea pamoja na wale ambao hawana furaha.
Be joyful for those who don't have joy.
Uwe na furaha kwa wale ambao hawana furaha.
That is the holy life.
Hayo ndio maisha matakatifu.
See, the priest and the Levi,
Ona yule kuhani na yule Mlawi
they keep living commandment.
walikuwa wanaendelea kutunza kuziishi zile amri.
Don't sin.
Usifanye dhambi, usifanye uongo.
Don't lie. But they run away from helping others.
Lakini walikimbia kuwasaidia wengine.
Jesus said, these two people,
Yesu akasema, hao watu wawili
they can't enter in the kingdom of God.
hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu,
But this Samaritan, he will enter because he have showed how God is.
lakini huyu Msamaria ataingia, kwa sababu ameonyesha namna gani jinsi Mungu alivyo.
Using what we have
Kutumia ulicho nacho kwa upendo kusaidia wengine,
in love to help others, that is the holy life.
hayo ndio maisha matakatifu.
Kumbuka kuhani ndio anasimamia amri 10 nini? Za Mungu anasimamia. Na joo kubwa. Na joo na nywele kaweka na kafunga nani huku.
Kamwona mwenye mahitaji kampita pembeni, amesema. Kafanyaje? How many now? There are many.
Wangapi sasa? Hapo wengi.
God is delivering this message to you
Mungu anaachilia ujumbe huu kwako
because he wants you to be a good child of God.
kwa sababu anataka uwe mtu mzuri, mtoto wa Mungu.
He wants you, he wants people to see him in you.
Anataka watu wamuone Mungu ndani yako.
Maybe God is talking to you, but you are the one. You are disobeying.
Labda Mungu anaongea na wewe, lakini wewe ndo unashindwa kutii.
You are the one you are disobeying.
Wewe ndo unashindwa kutii.
Holy Spirit is talking to you.
Roho Mtakatifu anaongea na wewe,
You are the one you are disobeying.
wewe ndo unashindwa kutii.
But your program is fixed.
Lakini ile mipango yako imepangiliwa vizuri.
The payment of your children is fixed.
Malipo ya watoto wako yamepangiliwa vizuri.
But to your neighbor,
Lakini kwa jirani yako
you see their children going to school, they are very dirty.
unaona watoto wao wanaenda shuleni ni wachafu.
You are happy.
Na wewe una furaha.
It's up to them.
Nasema wanajua wao wenyewe huko.
You don't know your tomorrow.
Haujui kesho yako.
You don't know your tomorrow.
Haujui kesho yako.
This message is coming to change you.
Huu ujumbe unakuja kukubadilisha.
Remember, the destiny of all people is in the hand of God.
Kumbuka, hatima za watu wote ziko kwenye mkono wa Mungu.
No matter how you took your children to the best school.
Haijalishi utawachukua watoto wako kuwapeleka kwenye shule bora, lakini ukisahau watoto wengine,
But if you forget the children of others, I'm telling you,
ninakwambia
you see your children becoming a different people.
utaona watoto wako wanafanyika kwa watu wengine, watu ambao hukutarajia.
The people that you don't expect. You find yourself dying pressure because of your children. They went, you paid a lot of money. Alafu nasikia mtoto wa jirani. Wa jirani, alikuwa na senti kayumba na kwenda, nasikia yeye ni manager wa benki. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Makosa nini? No. Show love.
Onyesha upendo.
Use what you have in love
Tumia ulicho nacho kwa upendo
to help one another.
kusaidiana.
If we think about the children of others,
Kama utafikiria kwa habari ya watoto wa wengine,
God will think about our children.
Mungu atafikiria kwa ajili ya watoto wako.
Remember, the destiny
Kumbuka, hatima
is in the hand of God.
ziko kwenye mkono wa Mungu.
Whether our children we took to the best school
Iwe ni watoto wetu tumewapeleka kwenye shule bora ama hapana, lakini bado kwa habari ya hatima ziko kwenye mkono wa Mungu.
or not, but it's still about the future is in the hand of God. Remember those who are around you,
Kumbuka kwa habari ya wote wanaokuzunguka,
those who come for you, they need.
wale wanaokuja kwako kwa ajili ya kuhitaji,
God will remember your children
Mungu atawakumbuka watoto wako na kizazi chako.
and your generation. Sometimes our children, they are receiving attack in the school
Wakati mwingine watoto wetu wanashambuliwa kwa shuleni kwa sababu sisi kama Wakristo
because us as a Christian, we do not use what we have to help others.
hatukutumia tulicho navyo kuwasaidia wengine.
So we remove the hand of God to our children.
Kwa tunauondoa mkono wa Mungu kwa watoto wetu.
You see them, they start well,
Unaona wameanza vizuri lakini wanaishia vibaya.
but they end up bad. Unakuta mtoto kia darasa la kwanza, la pili, anakwenda mpaka form 1, form 4, anafanya 5 na 6, anafika chuo huko, unakuta ambako ndio kwenye nini? Kwenye solution, ndio anakwenda kumaliza pale degree. Unakuta vagrant. You get confusion.
Unachanganyikiwa.
Why?
Kwa nini?
The Bible is telling us in the book of Peter,
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Petro,
there, waraka wa kwanza wa Peter 3:13. Waraka wa kwanza wa Peter, nani kapata? Sura ya 3 mstari wa 13. Nani kapata? Okay, yes, give that one. Huku nani kapata?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 13 unasema, Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Unasema? Ni nani atakayewazuru watoto wako ukiwa na juhudi kutenda mema? Who can attack your children?
Nani atakayewashambulia watoto wako?
Who can attack your family?
Nani akushambulia familia yako?
Who can attack your children?
Nani akushambulia watoto wako?
If you put your effort to do good to others.
Kama unaweka jitihada kwa kusaidia wengine.
Ni nani atakayewadhuru mkiwa na juhudi kutenda mema? Doing good is all about showing the love of God
Kufanya vizuri yote kwa habari ya kuonyesha upendo wa Mungu
for those even you don't know them, for those who need help.
kwa wale hata ambao huwafahamu, kwa wale wanahitaji msaada.
Read a woman, eh? Is it the same verse? Eh?
Soma.
Inasema?
Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema?
Okay. Can you read it, sir, there? Yes. Yes. Can you read it? If it's the same? Yes.
Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
So we agree, all of us.
Kwa tunakubaliana wote.
That's why I'm saying use what you have in love to help others.
Ndio maana nasema tumia ulicho nacho kwa upendo kusaidia wengine.
You will never see devil attacking your children
Hautaweza kuona shetani anashambulia watoto wako
because of the foundation that you build.
kwa sababu ya ule msingi uliojenga.
Who can destroy your children?
Nani wa kuharibu watoto wako?
If you put your effort in doing good, who can attack your child?
Ukiweka jitihada katika kufanya mema, nani wa kushambulia watoto wako?
You will see your children succeeding.
Utaona watoto wako wakifanikiwa.
Look your foundation.
Angalia msingi wako.
See your life.
Uona maisha yako.
You invested more to your children.
Umewekeza zaidi kwa watoto wako.
You forget the children of others.
Umesahau watoto wa wengine.
You forget to help others.
Umesahau kuwasaidia wengine.
And you want your children to have a great destiny.
Na unataka watoto wako wawe na hatima kubwa.
Forget. I'm telling you.
Sahau kwa hilo, nakwambia.
Start changing now.
Anza kubadilika sasa.
When God is delivering the message, He don't want you to be a cause of the destruction of your children.
Mungu anapoachilia ujumbe, hataki uwe ndio chanzo cha uharibifu kwa watoto wako.
Ndio sababu ni nani atakayewadhuru? Yaani mimi nichague kutenda mema, anasema nani atakayemdhuru mwanangu? Mungu aona kuna siku mimi mtoto wangu anakwenda shule hajalipiwa ada, nikachukua ada nikasaidia wa wengine, alafu adui aende kumwataki mwanangu. God, it can't be.
Mungu haiwezi.
God said it can't be.
Mungu anasema hapana, haiwezi kuwa.
And the word of God is real.
Na neno Mungu ni halisi.
The word of God is real.
Neno Mungu ni halisi.
What he said, he cannot follow down.
Alichosema hakiwezi kuanguka.
Look yourself.
Jiangalie mwenyewe.
How much you care others.
Ni kwa kiasi gani unawajali wengine?
How many children of other people you help them.
Ni watoto wangapi wa watu wengine unawasaidia?
Sio tu kuwasaidia mpaka wapeleke international school kama mwanao, hapana. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hata kuwasaidia tu uniform. Praise God. Hata kumwambia tu, hey, wewe kwenda shule unampaga shilingi ngapi? Nampaga shilingi 2000 kila siku. 2000, okay. Mama, haina shida. Huyu mtoto wako bajeti yote ya shule mimi nitakuwa nampa yeye ya kwenda kula shuleni. Unafika tu umetoa shilingi 20,000 au 50,000, weka mama hii utakupa 2000 2000 2000. Haya, kwa mwezi shilingi ngapi? Haya, baada ya mwezi mama unione, sawa? My dear, God, there is no way he can forget you.
Mungu hakuna namna akakusahau kamwe.
Never. That's why it's written in the Bible there.
Ndio maana imeandikwa kwenye Biblia pale.
Asema ni nani atakayewadhuru nyinyi? Ni nani? God is asking, who can come to attack you?
Mungu anauliza, nani wa kuja kushambulia?
Who can come to attack your children?
Nani wa kushambulia watoto wako?
Who can attack your generation?
Nani wa kushambulia kizazi chako?
If you put effort in doing good, doing good is not for yourself.
Kama umeweka jitihada katika kufanya mema, kufanya mema sio kwa ajili yako mwenyewe.
Doing good is helping others.
Kufanya mema ni kuwasaidia wengine.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.